Tunakimbilia pesa, then hiyo pesa sijui inakuanga imerogwa ama ni nini, tunaenda tunavotia mtu mwenye amemwaga pesa. Tuchanuke, tuchukue pesa na tujue ni nini ambacho tunahitaji hapo mbele. Tusiende kuvote juu ya mtu ametupea pesa, tuende tuvote juu ya freedom ya kazi tu, tuvotie watu ambao wanajua wanaweza leta maendeleo Kenya na si wa watu wafisadi. Unajua, mimi nilishukuru sana I'm an officer, nilishukuru sana wakati maandamano ya Gen Z kuingia parliament, nilifurahia sana, na kama hamungerudi nyuma, my friend, I'm telling you for free. Mimi hata wakitaka, hata kama kuna mtu hapa DCI ananisikiza akitaka kuja kunichukua, takabiliana na yeye. I'm telling you for free. Kama mungeendelea hivyo, already president alikuwa ashashuka chini, alikuwa ready kuachana na hii kitu, alikuwa amechoka. But wakati mlianza kutishwa tu kidogo kidogo, heri wawili wakufe na tusave inji. Msiseme ati sisi kama officers tunawanyanyasa ama nini. Si kupenda kwetu, ni kiapo tulikula, ndio maana mnaona tunafanya vitu kama hizo, lakini ndani ya mioyo yetu we don't feel good, hata sisi tunanyanyaswa. So what I can just tell you guys, let us wake up. Angalieni, mobilize vijana waende wachukue kura, waende wachukue kura. At the moment wanachukua kura hivi, hiyo ni benefit ya kesho 2027. Sasa hii tunaona Wakikuyu wameanza kulia, na si ati wanalia. Gachagua asikuja hapa na machozi ati anasema oh, nanyanyaswa, oh, sijui nimefanyiwa nini. Hapana, hii ni game imeanza kuchezwa bro. Hii ni game imeanza kuchezwa mapema, ndio sasa apata ile sympathy. Guys, let us wake up, tuamuke, tuchukue kura kama vijana ya 2027. I'm telling 2027 tuko pamoja. Mimi I'm ready even to resign that 2027 so that I can vote and I can protect my country and my youth. Thank you.
Shukuru sana kwa kunialika. Pia mi naweza penda, pia mi naweza kuchangia, naweza penda kuchangia.
Yes, Chukua nafasi.
Ile ilinishangaza juzi ni story ya Gladys.
Yes.
Gladys mi nilikuwa na expect obvious hata ongea mambo ya Gachagua. Unakumbuka ile wakati ya CJ, ile CJ nani Mutunga.
Yes.
Vile alisema
Mutunga na ya Mutunga.
Mutunga na huyu alikuwa anaitwa Abdi nani? Abdi Kadir ama nani? Vile walisema
Ah, kuna mama hapo. Yupi?
Si unakumbuka vile alikuwa kwa nini? Alikuwa boss wa nini?
Kwa register.
Yeah, alikuwa boss wa nini?
Yes.
Na wakamtoa wakasema ni mbaya.
Yeah.
So mi kwangu sikuwa respect nani Gladys Shollei anaweza sema hivyo juu hata yeye alitendewa ile kitu yenye Gachagua anatendewa wakati wa huu.
Yes.
And then naungana na wewe na kulingana na vile unasema hao viongozi ni kweli hawatujali.
Yeah.
Ukiangalia kama ni Eldoret, juzi juzi tuliona hawa governors sijui maseneta au ndio wanadanganya watu ati scam, ati watawapeleka ng'ambo.
Yeah. Yes.
Kama governor ndio anakupeleka ati ndio anakupeleka ati anafanya nti kuna agent alafu ni scam. Sasa who is safe in Eldoret kweli kabisa? Kwani tu Who is safe?
Hakuna.
So hao viongozi ni wote ni sio watu ati wako na msingi ati wako na nia ya kusaidia raia, ni tumbo zao. Hayo ndio nilikuwa nataka kuchangia kidogo.
Yeah.
Yeah.
Asante. Hiyo ndio kweli ya mambo ambayo tunataka kusema ya kwamba Kenya yetu tunadanganywa kila usiku, mchana, wakora wanajiunga, wanakula mali yetu, alafu wanatudanganya, wanamtetezi. Hakuna mtetezi, wote ni wakora.
Imagine.
Juu ukiangalia ile pesa like ilikuwa nakuja like ilikuwa ni 10 au ilikuwa ni 3 point something billion na pesa ambayo Mandago ametumiwa kuiba ambayo ilikuwa scam. Hiyo pesa Mandago amekula, Mandago ni senator, Mandago anatembea huru.
Na pesa amekula. So ukitaka kutoa Gachagua,
Alafu saizi wanasema yeah, it's better Gachagua than viongozi kama hawa.
It's better Gachagua. Yeah. Wakati wao wana protect viongozi wao ambao wananyang'anya wananchi wa kawaida, hiyo waoni, wanaona ya Gachagua.
Yeah.
Eh?
Na,
So wangeanza kwanza watuambie ile pesa ambayo ile scam yenye iko Eldoret ya kwamba wao ndio wanafanya, wangerudisha hiyo pesa ambao kama ambao wanajanganya watu wanapelekwa Australia, kumbe wanaiba pesa ya wana Eldoret. Yeah.
Alafu ya pili pia naweza kuchangia ni hawa watu wa Kalenjin wakati Ruto, like wakati Uhuru alisema nani ni mbaya, Ruto ni mbaya.
Yes.
He was walisapotiwa na huyu the same Gachagua. Gachagua akakatalia na yeye the same Gachagua ndiye alikataa na akasema he is good man, Ruto is good na nani Ruto, Uhuru hautatupanga.
Ndiye alikuwa mtetezi.
Nauliza hawa wakali nchini, hawa viongozi wote wakali, hakuna hata mmoja anaweza support Gachagua? Hakuna.
Hawawezi kubali, hawawezi kubali.
Hakuna hata mmoja atasapoti Gachagua na vile alisapoti wakati wa Uhuru.
Hii ni binafsi. Hii ni binafsi wa hali ya juu. Ndio nasikiango binafsi, serikali ya majambazi. Kama mtu anaweza panga njama ya kuiba wananchi ambaye anawakilisha, je, we mtu ambaye unatoka nje anakujali?
Imagine.
Kwao wenyewe ndio kuna scam ya kupeleka watu nje. Kwao ndio kuna scam ya kwamba ukiweka pesa kwenye benki fulani hatunapata faida interest, na baada hiyo pesa yako yote inazama, inapotea. So hakuna mtu atajali watu hapo. So vile umeuliza tu kama wakati wa Gachagua na Uhuru, Gachagua ndiye alikuwa mtetezi wa William Ruto. Lakini leo hii wamesahau ya kwamba Gachagua alikuwa mtetezi wao, sasa wanaona Gachagua ni mbaya. Hii ndio nasema ya kwamba kuna baadhi ya watu lazima tukatae, lazima tukatae hao watu kabisa. Tuwaambie hapana, mahali imefika, lazima tuseme ni ukweli ya kwamba hatuwezi. Ndio maana nilisema ya kwamba kama Moi angekuwa na nia ya kujenga Eldoret ama Rift Valley, Moi angejenga, lakini Moi na Biwott walikuwa wanaiba pesa watajirike. Wakati wa jamii Rift Valley wanabaki kuwa ni maskini. The same same hiyo ndio inatendeka Luo Nyanza. The same same ndio inatendeka Luyani. Hiyo ndio kazi ambayo inafanywa. So saa hii Gachagua ni mbaya kwa sababu Gachagua anatetea mali ya Mkikuyu. Unasikia ujinga kama hiyo? Wakati Eldoret juzi tumeuziwa mahindi, tumeuziwa nini? Tumeuziwa mbolea ya gushi, mchangarawe. Hakuna mtu anaongelea. So hizo ndio vitu lazima tukatae kama wananchi ambao ni wa Kenya.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Hizo ndio Mimi mtu hawezi kunipanga. Mimi kwa hii Kenya mtu ambaye anajua ni mwenye biashara. Mtu ambaye anaweza jenga Kenya, anashikilia uchumi ya Kenya ni Mkikuyu namba 1. Namba 2 ni Mkisii. Namba 3 tunakuja Korea. Namba 4 tunakuja Kumuhindi. Ninauliza Mjaluo na Mluya na Mkalenjin wako wapi? Hiyo ndio nauliza wako wapi? Kwa sababu hatuwezi ambiwa sasa mdosi wangu ni mbaya, mtu ambaye anipea kazi. Alafu nikishafuruka mdosi nimebaki juu ya mawe nikilalamika, nimekosa karo ya shule kwa sababu nimeharibu, nimepigana na mdosi wangu. Hiyo siwezi kubali. Hiyo siwezi kubali. So hii siasa lazima tukatae. Kuna siasa hapa Kenya ni siasa ya viongozi kutajirika, lakini wananchi sisi tunabaki maskini. Tunatoka university na graduate, hakuna kazi. Unaona kitu kwa wanapanga
Lakini my friend nikuulize,
ile kazi kidogo ambayo imewekwa, wanaleta maandamano, wanavuruga na maandamano, hakuna mtu anabaki na kazi, wanaharibu.
Wewe
Wakishaharibu wanapatana kwa hoteli, wanatembea. Sahii wako nje ya Kenya, wanakula mali yetu, biashara yetu ilishaharibu.
wewe Mjukuu wa bunduki.
Yes bro.
Mimi nakufuatilianga sana sana sana.
Yes.
Mimi nakufuatilianga sana sana post yako. Lakini sasa kuna kitu ambayo mimi nashindwa sana. Atewe umasikini rote tunafaa tu kuchiangalia naye sana.
Sisi masikini, watu wa chini hapa, tunafaa kufikiria na tuone mbele sana.
Yeah. Yes.
By the way, hawa matajiri kuna game wanatucheza naye saizi.
Yes. Tena zaidi.
Hata saizi tutetee Ruto ama tutetee Gachagua, kuna game wanatuchezea naye. Na sasa mimi kuna kitu ambaye nilikuja kuonelea, mimi natoka Kisii na inamaanisha mimi sasa ni mtu wa Nyanza hapa chini, lakini nikiangalia kabisa uone Gachagua anaendelea kutetea tu watu wa mlima.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Saizi hata tukiuawa Kenya, tukate Kenya katikati, kuna ile kabila itasumbuka sana. Najua kila mafactory, kila kitu inawekwa Nairobi, ingine Central, ingine mafactory nyingi, makampuni mingi ni huko. Mimi nataka kuambia, mimi nataka kuambia viongozi wetu sometimes, viongozi wa wakucha hapa upande wetu, kuna factory kama saa hizi factory ya samaki.
Ziko Ruiru.
Mbona hii factory ya samaki inatolewa Kisumu iende kuwekwa Thika?
Ndio.
Tu in fact.
Yes.
Kwani hakuna viongozi kutoka hapa Ujaruoni? Hakuna viongozi kutoka hapa kwetu chini hapa.
Na waongei.
Factory ya samaki ingekuwa Thika. Hmm? Na waongei bwana. Na wanapewa pesa, hawaongei, hawana hacha, wanaishi Nairobi na watoto wao.
Eh.
Sisi wangetuwekea factory ya samaki hapa ni hapa Kisumu. Alafu hiyo factory ya samaki watoto wetu ama mimi mwenyewe nitaenda huko, tuende tuulize kazi hapo tupate kazi. Lakini kila kitu wamechukua huko, kila kitu wamechukua huko. So Gachagua hata akisema vitu, yani akitetea watu wao itakuwa mzuri. Sasa sisi nani anatutetea? Eh? Tuseme sasa mimi ni mtu wa Simba. Simba ametetea nini? Alisema atatuwekea factory ya avocado hapa. Avocado zinatolewa Kisii mingi bana na zinaenda Nairobi. Hakuna factory hapa. Sisi sasa hapa sisi watu wa chini, waje nikuambie mjukuu wa bunduki. Hata tupewe 3,000 ama 1,000 hapa tunatetea hao watu. Atitaenda tutakufa masikini. Hii waje tufanye rotate ya kujitetea sisi masikini, na tunataka na sisi tupate pesa. Tunataka na sisi one day watoto wetu wakuje kupata pesa na maisha yetu yabadilike katika jina la Yesu. Lakini sasa hii mambo ya kutetea matajiri, hao matajiri bana, iko siku moja watu hawatatuchua. Na saa hizi hebu ona sasa, kulikuwa na shida kati ya Raila na Ruto. Watu wengine walijitoa maisha, watu wengine walitoa maisha yao wakakufa.
Yes.
Saa hizi wameacha watoto wao, wengine wameacha wazazi wao. Sasa shida iko kwa poma mingi, hata watu wetu waliuawa hapa kwa ajili ya election ya Raila na Ruto. Siku hizi wako pamoja, siku hizi wako pamoja na wanasalimiana, wanatembea pamoja, wanaambiana ndugu ndugu.
Ya Raila Ruto. Ah.
So inamaanisha nini? Sisi wa Kenya wa kawaida bana, tusipoerebuka tuache kutumiwa, tuone hawa watu wanatutumia, hey, itakuwa mbaya sana maishani. Maisha yenye tunaenda mbele itakuwa mbaya sana. Na hii mambo ya kutetea wakubwa bwana, waje tuwache tu washughulikiane wenyewe.
Pastor Freddy, Pastor Freddy,
Kuna swali hapa nataka nikuulize.
Pastor Freddy, before
Eh?
Ametoroka. Oh, hako basi.
before
Kuna swali hapa nataka kuuliza Pastor Felix.
Mm.
Unaona Kisii?
Eh.
Kisii ilijengwa na Nyachae, kweli ama uongo?
Kweli.
Hivyo
Ni kweli ama uongo?
Nyachae ndiye alijenga Kisii
Alijenga wakati alikuwa minister wa trade ama ilikuwa ni cooperative, si ndio?
huko zamani. Mimi sikuwa, ni miaka ingine ya nyuma huko.
Ah, basi. Zimejengwa zamani na bado inaonekana yale kazi ambayo Nyachae alifanya.
Eh,
Sasa wakati Mheshimiwa Gachagua anatetea watu wake, sisi ambao umeuliza mzuri Simba Arati anatetea Mkikuyu wapi?
wapi ama Mkisii wapi?
Sasa hiyo ndio tunauliza.
Ama ama Anyang' Nyong'o, ama Anyang' Nyong'o ametetea Mjaluo gani?
Basi sasa hapo ndio niko ya kwamba sisi hatuna viongozi wa sasa.
Unaona nini?
Viongozi wa sasa ni wa kutafuta tumbo yao, so wawache kupiga viongozi fulani wakitetea jamii yao.
Mjukuu,
Hii ndio tunakataa, wasishirikane kupiga viongozi fulani ambao wanatetea jamii yao.
mjukuu,
Kama Nyachae ilijenga Kisii, inaonekana hadi wa leo. Kwa nini wao?
mjukuu,
Umeuliza swali nzuri. Factory ya samaki iko Thika, Lake Victoria iko wapi?
mjukuu,
Iko Kisumu bwana,
mjukuu,
na viongozi ni kama
Basi wacha nikaribishe.
mjukuu.
MC Pinto, hebu uliza.
Oh, mjukuu ni wakati kidogo tu. Okay, mimi ni mtu wa mlima na Kenya nimegundua hawa watu wanafanya kitu inaitangwa planned poverty. Wanatupangia shida.
Ni kama ni hivyo bana.
Umeelewa? Hawa watu wanatupangia planned poverty ile style yenye wanataka watuweke kwa shida yenye time, bas with time tutakuja tukue slaves watutawale venye wanataka.
Nakusikia. Tukae masikini miaka yote.
Mi sijakuwa supporter wa Gachagua na by then nafuatilianga mjukuu wa bunduki na mi sijui anatoka kabila gani, but nimeona hadi ile bunge ya Jacaranda amekuja akachange akafanya watu wakuwe civilized wakuwa nafikiri plan poverty, wanataka kuibia hadi maskini.
Yes.
Unaona? Wanaibia maskini then wawaletee shida juu. Hakuna venye unaweza niambia aje mjukuu wa bunduki. We even school fees kidogo yenye tu, okay, mi niko fourth year campus, mi ni funded model ijani affect with this school fees kidogo yenye tunalipanga, tuseme from the range of 17,000 to kitu 35,000.
MC?
Nasema like okay, nasema aje hadi meanwhile campus sisi si ni fund model ijatu affect third year na fourth year, na hiyo school fees kidogo yenye inarangia that 17,000 to 35,000, unapata kuna watu wana struggle kulipa, kumaanisha the new funding model, kama mtu ametoka kwa background ingine yenye iko na poverty kubwa, amejipata kwa band 5, huyo mtu hataweza ku access education.
Yeah.
Na one thing hawa watu wamekuja kugundua ni ati education na civilize na inafanya tunaondoa ile political beacons zenye wamekuwa wakiweka ndani yake. Unajua sasa wamekuwa wakitumia hiyo political whatever, sasa ndio watu tawale vizuri, na wamekuja wamelana ati hawa vijana, hii Gen Z imekuja kuonyesha hata wazazi tunafaa tu unite, na hakuna siku yenye mwanasiasa atafurahia wakati vijana wako pamoja. Hiyo ndio kitu watakangi, wapendi, na juzi waliona waezi kubali, wapendi. Unaona wakati kwa ground watu wana unite hawatakangi, hiyo ni kitu hawataki, na ndio uliona the political whatever political class walijivuta pamoja wakaenda kushikana venye waligundua mwananchi ameshafunguka na wananchi wakashirikiana pamoja. Umesema kuhusu Nyachae na nimegundua mjukuu wa bunduki, siasa unaelewa, nimeona siasa umekuwa ukichambua with time. Sijui that guy of which ndaenda nifuatilie, napenda kufuatilia vitu kaa hizo. Unaona ni mtu alikuja akaleta ile kukuza hiyo Nyamira, si ndio? Kuna kitu Pastor Freddy amesema, factory ya samaki iko Thika, samaki ziko Nyanza, si ndio?
Yes.
Hawa watu wana try with all means possible wa disadvantage watu wengi so that hiyo factory ikiwa Thika, yeye kama politicians yako na capacity ya kufanya hiyo shipping hizo masamaki, ataleta kama ni transist yenye iko na freezer and whatever, so yeye ndiye atakuwa ananunua hizo samaki na bei ya chini na bei ya duni na bei ya upuzi, anapeleka Thika, anafanya value addition, anauzia watu na bei ya juu. Sijui kama unanielewa. So huyu jamaa hawa jamaa ana plan poverty, ni kitu inaitangwa planned poverty.
Hapo hapo sawa.
Juu sasa nikuulize mjukuu wa bunduki, miaka 10 ijaisha, si ndio? Tangu Uhuru aprinti pesa mpya, mbona 5 years later tena ati pesa ingine hapo inaprintiwa? Mi course nafanya inahusiana na hizo accounts and whatever, kumaanisha these people are interested in a currency lose value wakati wameiba pesa wanapeleka nje, wameweka in form of a stable currency kama euro, nini, kuna hizi euros na dollar.
Jambo sana Kibet.
Unaona sasa? So kumaanisha hii pesa yetu with time itakuja lose value venye Museveni walifanya akiwa na Idi Amin Dada. Na iki lose value sisi kama wananchi tutakuwa ina very very itakuwa position nyingine.
Yeah.
Mjukuu wa bunduki, kama hujaoa huwezi fikiria kuoa, huwezi fikiria kufanya nini. Juu sasa kama so far so good, saizi hata kijana yake amemaliza, amegraduate, amekosa jobs, ndio amefikiria acha nitafute kamutu niende niekelee hata kabiashara nianze.
Huwezi. Sawa hela 40. Yes.
MC.
So unapata national government, unapata county government, KRA, whatever tax wanataka iko juu hata kuliko starting capital yenye unatumia.
MC, waja kuna kitu umesema hapo tu, mimi nikupongeze kidogo. Unajua sida iko Kenya hii, sijui tulizaliwa namna gani kwa kweli. Na sijui watu wanafikiria namna gani, watu wengi. Hawa unajua sometimes inaona watu ni kama wanaona lakini hawaoni. Yaani watu ni kama ni vipofu tu. Hawa viongozi wetu sometimes mimi na sindo wao sometimes.
Unajua ni nini? Umesema kuna vile hii Gen Z iliamuka, wakasema watatetea hii Kenya na wakaanza mzuri sana. Ghafla bin vu, hata mimi nilishangaa sana kuona sasa na wameenda wrong direction. Sio ni shetani gani alikuja akaanza akawafuruga tena. Walikuwa wanasema mzuri, ngoja, walisema mambo mzuri mwanzo mwanzo walikuwa sawa sawa kabisa, wakapanga vitu mzuri kabisa.
Pastor Freddy, Pastor Freddy, kidogo tu.
Sasa mwisho ndio walianza bana kuna wachawi, sijui ni wachawi, viongozi wengine wakakuja huko ndani wakafuruga, wakawaelekeza mwelekeo mwingine mpaka sasa dunia ikagawa mara mbili. Sasa tukaanza kusema wale watu wengine hapa, wale watu wengine huku. Sasa shida ilitokea hapa, lakini mimi nasema hivi vile nani, kama mimi Kenya hii sometimes lazima vijana wadogo tuamuke juu, alafu tutetee hii Kenya na tuende kwa mlengo moja, si kusema mimi natetea huyu ama mimi natetea yule. Unajua sometimes hii vyama ndio inatusumbua sisi. Hebu ona hii vurugu vile iliamka, wakaanza kusema Ruto must go. So sasa wale watu wa kutetea wa kusupport Ruto wakaona hao watu watamtoa. So hapo ndio ilileta shida bwana. Hao watu tuseme tunataka kutoa serikali yote bila kubagua Ruto ama Gachagua.
Yani mosho mmoja.
Hapo ndio shida ilikuja. Na bwana, eh?
Tufanye kitu inaitwa mosho mmoja, si ndio? Okay, mi nilikuwa mi protest nilikuwa naendanga and whatever kitu walifanya hii political class walionanga okay, kuna kitu walitumia inaitangwa ile lazima wangekabi protest juu day in day out protest ilikuwa inaongezea numbers the genuine people.
Eti
So the political class kitu walifanya walikuwa wanalipa goons hadi town yetu. Unapata unashangaa mtu hadi anauliza mahali CDF offices ziko na ni wa town yetu. Tangu lini CDF mahali watu wanaendea bursary ati mtu anaulizia iko wapi? So wakawaletanga siku ya kwanza wakavuruga vuruga hadi biashara za watu wakaharibu. So tukakujanga na strategy ya protest lazima itaendelea, na protest ikiendelea tunawangojea. By the way tuliinvolve hadi the bodaboda whatever, tukaambia sasa, tulikuwa tunafanya hiyo civic education, naambia nikuuliza saa hizi mafuta ni pesa ngapi? Umebeba at the end of the day kwa siku lazima ukule, si ndio? Uko na familia, ukifanya hesabu yako return inakaa aje? Ni kidogo sana. Na mbona pia nyinyi hamtusaidii mkiona watu wakuja karibu tano? Akasema ni sawa, nyinyi fanyeni maandamano, hao wakukuja, wacha wakuje, tudili na wao. Na ile siku yenye waligundua tumewangojea town, they never came. Kuna mahali alikuwa amekaanga, sijui alikuwa analipwa 1,000 moja, sijui nani aliwaambia. I think walisikia hiyo siku tulikuwa tumewangojeanga. Tangu hiyo siku wako wanakuja town mchezo mchezo. So hao wanasiasa ndio walikuja, hao wanasiasa ndio walikuja na hiyo method ya kumaliza maandamano na kulipa goons so that wa create ile bitterness kwa watu ati Gen Z hawafanyi maandamano mzuri, wanaharibu.
Lakini sasa hebu ngoja, hebu si nikuulize, hebu hebu
Unaona sasa ile ku create bitterness kwa watu ndio sasa hata watu raia wenyewe wakiona kuna maandamano wanakataa.
Unajua waja nikuulize mzee.
Yes, yes, niulize.
Hii maandamano imefanywa sana na Wajaluo na Wakisii na Waluhya siku mingi sana.
Hata mlima ilifanyika.
Ngoja ngoja, nyinyi mlifanya tu wakati Uhuru ametoka. So hapo ndio sita iko bwana, hapo ndio sita iko bwana. Wakati mtu yenu ako kwa kiti amuoni ubaya, hapo ndio Kenya inagawana mara mbili. So sisi kama Wakisii na Wajaluo miaka yote tulikuwa tunasema Kenya inaharibika, wakati mpaka kutoka wa Kibaki. Kibaki alikuwa president, nyinyi mlikuwa mnasema sisi hatuoni. So sasa mnaona Wajaluo na Wakisii na Waluhya kama ni watu wabaya sana. Sasa nyinyi mmekaa hii miaka yote na Uhuru, hamukwenda maandamano. So mumefika wakati wa Ruto mumeenda maandamano. Hapo ndio watu wanaona ni kwa nini sasa hapo. Najua nyinyi Wakikuyu ni watu wetu. Nyinyi ni watu wetu kabisa. Lakini sometimes na nyinyi hamuko fair. Sometimes kuna kitu ambaye mfikirie mzuri. Mjukuu wa Bunduki amekaa bunge la wananchi huku, kuna clip ingine mimi niko naye hapa, hata nitatuma hapa. Alikuwa anasema nyinyi Wakikuyu mlikuwa mnatuambia neke, mnatutusi tukienda maandamano, na saa hizi nyinyi endeni peke peke yenu. So sisi masikini wote tunafaa tukue kitu kimoja, alafu makosa yakitendeka, wacha kuona huyu ni mtu wenu mnamtetea, eh? Tuseme hii inaitwa umasikini rotate. Masikini wote wakuwe pamoja, ikuwe Mkisii, Ikuwe Mkosti, Mkale, ikuwe Mjaluo, ikuwe Mkikuyu, Kenya yote tusikane, tukue kitu moja, tutaokoa hii Kenya. Lakini mambo ya kutaka mtu yenu akitoka kwa madaraka, alafu nyinyi mnaanza kuandamana, hata sisi tunaona hii watu hawako fair. Hiyo ndio shida iko Kenya hii. Eh? Hao matajiri wanatucontrol mzuri sana, wako na remote, wanajua vile wanatugawanya, tunashindwa na nguvu. Ama ni aje mjukuu?
Hivyo ndio ilivyo.
Ni kweli Pastor Fred umesema kitu ya maana sana. Umesema kitu ya maana sana, but ndakurekebisha kidogo. Umesema kidogo tu kidogo. Unajua si ati watu wa mlima waliandamana juu ati mtu wao ashatoka. At all capacity hakuna Mkenya angekubali finance bill. Kama saizi tunalia na tuko hivyo. Tuongee tu kweli, kama saizi tunalia na tuko hivyo. Sasa ingepita kweli hata tungekuwa kuna mtu yote angekuwa anaweza kuinua hata kichwa kweli.
Lakini nani alianza kupandisha maisha? Si ni Uhuru?
Hiyo naye ni ukweli.
Mbona hamkuandamana? Tulikuwa tunaandamana. Sisi tulikuwa tunaandamana. Mbona hamkuandamana?
Hiyo naye ni ukweli. Yeye ndiye alianza kupandisha maisha.
So hapo ndio tunaonea hamko fair.
Unaona nini? Acha nikujibu hiyo swali. Kuna kitu inaitangwa, unaona hata ukisukuma umbwa kwa kona na umbwa mwoga itafika mahali ili revolt. Na nilionanga accountants waliambianga, wali advise government wakawaambia ukisukuma watu kwa kona sana itafika mahali wa revolt. Hata ukisukuma umbwa kwa kona, umbwa mwoga itafika mahali revolt, na ikirevolt ile inaweza kuuma. Mahali imefika ni sawa, ni mtu wetu, ni mtu wa mlima alianzanga kupandisha maisha. Lakini sasa ilifika mahali hapana. Ushuru inapanda kila siku. Ushuru inaokotwa sijui. Wanaweka ushuru hata mahali fai. Yaani unaona ni ng'ombe umeikamua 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 imeisha imeisha imeisha. Sasa hata unajaribu kutoa maziwa na sindano. Ati udunge uvunje.
Lakini unajua ndio hii sasa, ndio hii mjukuu amesema Wakenya wote tunafaa tusikane na tuende pamoja. Unajua mimi nilisoma finance bill, mimi nilisoma sana.
Na mimi na support.
Kuna kipengele ambaye mimi nilikuwa nakubaliana nayo sana, lakini matajiri wakaingilia katikati, wakasupport some, yani wakaipinga. Kuna hizi samba, unajua samba mingi sana matajiri ndio wako naye, masamba makubwa yenye hata hawajengi yamelala tu, minyama inaishi huko ndani. Hiyo budget ilikuwa inasema utalipia. Najua masikini hawana samba hapa bwana. Hatuna samba bwana ya kulima. Lakini sasa walisikia mambo yao yataenda kuguswa, mambo yao hata wao waliingilia hii siasa. Ndio sababu nakuambia hii siasa inafaa tufikirie sana ni nini hii, hata kama tutaandamana ni nini hii, alafu tukuje sisi peke yetu kama masikini tuambiane mzuri na tufikirie, tusiwe tunaenda mlengo fulani ama mlengo ingine. Tusimame katikati, tuombe Mungu atupe hekima na maarifa, tuone ni wapi tumefikia. Alafu tusiwe mambo ya ukabila eti wewe ni kabila fulani ama ni kabila ingine. Tukasimame katikati, alafu tutetee hii Kenya. Hata waisi bila hivyo, tukiona mimi ni mtu wa mlima Gachagua ameguswa, unamtetea. Na mimi nangoja Simba aguswe kutoka hapa Kisii nimtetee. Alafu na mjukuu wa bunduki akisikia Raila ameguswa hapo anamtetea. So hakuna Kenya itakuja. Hakuna Kenya.
Hakuna.
Unajua Gachagua kama ako na makosa tuambie Gachagua ako na makosa, na Simba wetu kama ako na makosa tumwambie sisi kwa Kisii.
Hiyo ni
Unajua kama sisi kama kuna kabila Kenya mzima yenye itetei mtu wao, sisi tunasema wacha kila mtu abebe mzigo wao wake ni Kisii. Kisii sisi ukizikwa na wizi na mambo yako, tunakuambia wewe simama peke yako na fanya vitu yako.